Singonhali wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma inakabiliwa na uhaba wa walimu kufuatia baadhi ya walimu waliopangwa kwenye shule hiyo kushindwa kuripoti na wengine walioripoti kushindwa kubaki katika mazingira hayo kutokana na ukosefu wa miundombinu ikiwemo makazi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo amezungumza na TBC na kusema kuwa walimu wengi wamekimbia baada ya kuripoti kutokana na kushindwa kuishi kwenye nyumba za kienyeji za tembe, na kuongeza kuwa shule hiyo imebakiwa na walimu 6 na kati yao mmoja ni mwalimu mkuu na mwingine ni mwalimu mkuu msaidizi. Mwandishi wetu Shabani Kwaka kutoka Mpwapwa Dodoma ana taarifa zaidi.
Shule ya msingi Singonhali iliyopo katika kijiji cha Singonhali kata ya Rudi wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma yenye jumla ya wanafunzi 630 ipo katika hatari ya kushindwa kutoa elimu kutokana na walimu kukimbia baada ya kukosa nyumba za kuishi, huku walimu waliojaribu kuvumilia hali hiyo wakilazimika kuishi katika nyumba za kienyeji maarufu kama nyumba za tembe. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Salum Guta na baadhi ya wakazi wa kijiji cha Singonhali wanathibitisha kuwepo kwa tatizo.
Naamini hili ni tatizo na changamoto mojawapo ni kama hiyo, makazi ya walimu wenyewe kwa ujumla hali ni mbaya, na wameshawahi wao wenyewe kufika hapa na kuona makazi yetu na mwendelezo wetu katika mipango yetu kwa ujumla. Hali ni mbaya, lakini mipango hiyo ya kwamba tutafanya nini bado iko kwenye michakato.
Kama ni miaka 9 au 10 sijapata nyumba. Kwa kweli katika shule ya msingi Singonhali kuna nyumba moja tu ya mwalimu. Naiomba serikali iangalie sana katika shule hii ya msingi Singonhali. Kwa kweli taabu sana nyingi sana tunazipata kulingana na ugumu wa mahali pa kukaa. Walisha kuja walimu wawili, walimu wa kike, mwalimu Elizabeth Sakwa, mwalimu Elizabeth Mwambao, vile vile nao walihama kwa sababu ya ukosefu wa nyumba za walimu.
Taaluma katika shule yetu iko chini kutokana na upungufu wa walimu. Kiukweli halmashauri inatupa walimu wengi, lakini kutokana na mazingira yaliyopo walimu wengine wanashindwa kukidhi mazingira, kwa hiyo wanaamua kuomba uhamisho, wanarudi, wanaomba uhamisho.
Mwalimu mkuu pia akawataka wananchi kujenga tabia ya kujitolea ili kupunguza matatizo katika sekta ya elimu kijijini hapo.
Sio kwamba tunaweza kuwatupia serikali moja kwa moja majukumu haya au lawama. Haya ni mazingira na anaishi mwalimu wangu hapo pamoja na familia yake, kwa maana huyu ni mtu na familia yake kwa ujumla, watoto zaidi ya 5, 6, 7, lakini nyumba ni hii hapa. Wakati mwingine tunategemea changamoto hizo sisi kama wanajamii wenyewe, hivi tuna mwamko wa kuweza kuzitatua, kwa sababu tunaamini nguvu kazi kubwa ni sisi ya wanajamii. Kwa hiyo sisi wanajamii wakati mwingine hatuna mwamko. Hii ni miaka 10 mwalimu anaishi hapa hivi, hatujashtuka tu. Lakini sio kwamba taarifa zetu hazijafika kokote, hadi halmashauri yenyewe nafikiri wanalifahamu hilo na wameshawahi wao wenyewe kufika hapa.
Afisa mtendaji wa kata ya Rudi wilaya ya Mpwapwa Musa Ngosi naye anakiri walimu kukimbia shule hiyo na kutanabaisha hatua zilizochukuliwa na uongozi katika kutatua tatizo hilo.
Singonhali shule ya msingi kweli tunatambua kwamba kuna upungufu wa nyumba za walimu. Mpaka sasa kuna nyumba moja tu ya mwalimu ambaye ni nyumba ya mwalimu mkuu. Lakini baadhi ya walimu wamekuwa wakiletwa pale na kuondoka kutokana na changamoto ya ukosefu wa nyumba za walimu. Japo huwa wakifika huwa tunatafuta utaratibu wa kuwapangisha baadhi kwenye nyumba za watu binafsi. Hata hivyo serikali ndio huwa inagharimia kuwalipa hao wenye nyumba hizo.
Mbali na shule ya msingi Singonhali kukimbiwa na walimu, lakini pia inakabiliwa na tatizo jingine la uhaba wa madawati, hali ambayo inawalazimu wanafunzi kuandika wakiwa wamekaa chini, japokuwa sakafu yenyewe nayo iko taabani kabisa kutokana na kuchimbika karibu chumba kizima cha darasa. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Mpwapwa, Dodoma.